Saidie kiufundi nini ambacho nakitazama kwa Kisantu, kwa sababu ni moja kati ya wachezaji ambao wana uwezo wa kucontrol vizuri sana kwenye eneo la kiungo, na hii leo kwa kiasi kikubwa eneo la kiungo mwalimu lilipoteza. Kwa nini alikaa bench?
Huyu alikaa benchi kwa sababu mechi iliyopita Shinyanga aliumia, alicheza kipindi kimoja tu. Kwa hiyo hakuwa fitness yake haikuwa vizuri, nikaona nimweke kwanza nje kwa sababu mtu anapotoka kwa majeruhi ukimpa game moja kwa moja inakuwa shida. Lakini baada ya kuona mechi imekuwa ngumu, ikabidi nimuingize kwa sababu ndio kapteni, mchezaji mkongwe, ndio kapteni wa timu. Nikamwambia nenda katulize pale timu, ndio kama alivyoingia ameenda kubalance timu, timu imerudi kwenye mchezo.
Kila laheri kocha na pole kwa matokeo.
Asante sana.
Haya, huyu ni kocha Ali, umemsikia kwenye kile ambacho amekipanga, lakini Amani Josia yuko hapa. Coach, alama tatu za kwanza unaondoka nazo kwa staili namna yake, mabao matatu pia. Umeridhika na vijana wako, wamepokea kile ambacho ulikuwa umewaambia mazoezini bila shaka?
Kwa plani ambayo tumeingia nayo nadhani tulikuwa tuko sahihi. Nafikiri nilitangulia kusema hapa kwamba tunaweza tukacheza kitofauti kidogo, at least tujaribu kutia pressure katika dakika kipindi hiki cha kwanza, tuone ile hofu ambayo timu inakuwa nayo kama tunaweza kufaidika nayo. Na bahati nzuri imetulipa, tumecheza katika plani hiyo. Lakini nadhani kipindi cha pili baada ya kupata goli la tatu, naona kama tulienda chini kidogo, tungeweza kufaidika zaidi kwa sababu ninadhani kwamba wale watu ambao walipaswa kuongeza.
2024 2025.